Na hata mitume wengi walihubiri amani. Ninakumbuka Bwana Yesu alisema, nawaachieni amani. Amani ni muhimu katika maisha na katika maendeleo yoyote. Kwa hiyo ninayazungumza haya ninyi kama wazazi na vijana wa leo, ambayo inawezekana mnayaona tu kwa juu juu na mengine mnayaona mnafikiri yanajileta, lakini ni lazima yajengwe. Amani tuliyonayo ya Tanzania imejengwa chini ya uasisi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu amuweke mahali pema peponi. Akaja Mwinyi akaisimamia amani hiyo hiyo. Amekuja Mkapa ameisimamia amani hiyo hiyo. Amekuja Mzee Kikwete ameisimamia amani hiyo hiyo. Ninakumbuka mimi nikiwa waziri wa ujenzi, nilifika na Kikwete hapa kuja kuweka jiwe la msingi la barabara hii. Mimi mmenichagua kuwa kiongozi wenu, kuwa mwakilishi wenu, kuwa mtumishi wenu. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Bukombe na Watanzania wote, nitaisimamia hiyo amani kwa manufaa mapana ya Watanzania. Nitailinda hiyo amani kwa nguvu zangu zote. Ninawaomba viongozi mbalimbali wa dini, wazee, viongozi wa mila, vijana, wakina mama, tuilinde hiyo amani kwa faida ya Tanzania nzima. Taifa letu kwa miaka zaidi ya 50 na kitu limekaa na amani. Msifikiri wengine wanafurahi. Msifikiri wengine wanafurahi.